Wakizungumzia athari walizozipata wakazi hawa wamesema mvua imewaathiri kwa kiasi kikubwa na kuwakosesha makaazi pamoja na vitu vyao kuharibika, hivyo wameomba kupatiwa misaada mbalimbali itakayowasaidia katika kipindi hichi.
Hatujui haya maafa yataondoka lini. Ushafahamu? Kwa hiyo cha mwanzo tunahitaji chakula cha kujitosheleza na makazi ya uhakika, kwa sababu maji hatujui lini yataondoka. Na vile vile tutakuwa kufanya utaratibu wa barabara, kwamba barabara hatuna.
Kwa hiyo watu wa ndani, lakini ikinyesha mvua wanasimama kama mitaimbo. Jana na leo tofauti, jana kulikuwa hamna maji, leo ashaongezeka. Kwa hiyo hata chakula chenyewe pia nilikuwa naomba chakula ongezeke, sababu uko maporini kwa sisi tuna zaidi ya heka 4 zote zimeingia maji. Na ambao sasa huna pa kufanya sababu wote ushaoza.
Mwakilishi wa jimbo la Tunguu Mheshimiwa Simai Mohamed Said alipowatembelea waathirika hawa amesema serikali iko pamoja nao na waendelee kuchukua tahadhari za kujikinga na maradhi mbalimbali yakiwemo kipindupindu na korona kwa vile bado mvua inaendelea kunyesha.
Kubwa zaidi sasa ni kuangalia kwamba kupigana vitu viwili. Cha kwanza maradhi, kwamba kusije kutokeza maradhi ya mlipuko kama kolera, lakini hali kadhalika upande huo pia ni kuhusu corona, kwamba hizi mvua pia watu inawasababishia wanajazana kwa pamoja sana, wanakaa kwa pamoja. Kwa hayo pia tuweze kuwasaidia kwa pamoja. Na Mwenyezi Mungu akijalia, tayari kidogo tutapata tathmini yao hali halisi ilivyo. Tutakuja kuona tuweze kuangalia njia gani kwa upande wa mimi mwenyewe kama mwakilishi na mbunge kwa kusaidiana kushirikiana.
Safia Ahmed, ZBC.